Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tunakutana kupitia kwenye dawati la michezo la Talent Online TV. Ni Talent Sport ambayo inakujia kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usishare hapo tano on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, kutoka pale Msimbazi tunaambiwa wa Zambia wamfuata Mbelgiji Simba. Ni kwamba imeelezwa kuwa uongozi wa klabu ya Nkana nchini Zambia imepanga kumpa mkataba kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems ambaye ni Mbelgiji, kufuatia kuwepo kwa mchakato wa kuachana na kocha wao Besto Chambesh. Of course pia unaweza ukatufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii ambao ni Talent Online TV Instagram kule kufollow kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Ni kwamba Nkana wameanza mchakato huo kutokana na kocha wao kupewa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 23 itakayokwenda kushiriki michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON itakayofanyika mwezi ujao nchini Misri. Inadaiwa kamati ya ufundi ya timu hiyo mpaka sasa imeshapendekeza majina ya makocha watatu ambao ni Aussems, Perry Mutapa wa Forest Rangers ya Zambia na CK Akonnor aliyekuwa kocha wa Asante Kotoko ya Ghana. Taarifa za uhakika kutoka nchini Zambia zinafafanua kuwa Mbelgiji huyo ni miongoni mwa majina ya makocha watatu wanaohitajiwa kupewa nafasi ya kocha kutokana na rekodi yake ya msimu uliopita katika ligi ya mabingwa Afrika. Nukuu inasema huku Zambia hizo taarifa za Nkana kumtaka kocha wa Simba zipo kwa sababu ni miongoni mwa makocha watatu ambao wanawatupia jicho kali kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Chambesh ambaye atakuwa Misri na timu ya taifa ya vijana kama kocha mkuu. Shida ni kwamba wenyewe wameamua kufanya jambo la siri kwa kuwa bado lipo kwenye idara ya ufundi ambayo inatakiwa kumaliza mchakato, lakini ukiangalia kwa upande wa kocha wa Simba anapewa nafasi kubwa kutokana na rekodi yake ya CAF msimu uliopita, kilisema chanzo kutoka nchini humo. Lakini kwa upande mwingine, kupitia gazeti la Champions Jumatatu limemtafuta mtendaji mkuu wa Nkana Charles Chakataiza ambaye alisema kuwa bado tupo na Besto, hatuwezi kusema nani atakuja kwa sasa kwa kuwa hakuna kilichokamilika, na hayo ni maneno kila mmoja anaongea analoweza kuongea yeye, lakini kwa sasa sisi tunaangalia zaidi timu na mwalimu ambaye yupo. Ni kauli kutoka kwa afisa mtendaji wa timu ya Nkana Charles Chakataiza ambaye pia alithibitisha kwamba bado hakuna uthibitisho wa kwamba huenda ikawa kweli watamchukua Aussems au la. Basi kwa taarifa kama hizi endelea kutufuatilia kupitia kwenye mtandao wetu wa kijamii Instagram ambao jina lile lile tu Talent Online TV. Lakini pia kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia hapa kwenye YouTube channel yetu, gusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then usishe hapo turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kufikia hapo niseme sina la ziada, ila kwa update kama hizi pia ni vyema zaidi ukaamua kukaa na sisi kila siku za wiki, masaa 24 siku 7 za wiki, tuko na wewe kuhakikisha tu haupitwi na chochote, na hii ni kuhakikisha kwamba unapata update zote kutoka kwetu. Basi sina la ziada, asante.